Leo tulikuja hapa kwenye kijiji cha Petukiza kwa ajili ya kukutana na wamiliki wa vyombo, wavuvi pamoja na serikali ya ile eneo husika ili kuweza kutoa elimu na kuhamasisha kwanza kuifahamu TASAC. Shirika la TASAC ni shirika ambalo lilianzishwa kwa mujibu wa sheria ipi, majukumu yake ni yapi, na pia kuzungumzia masuala mazima ya usalama wa shughuli zote zinazofanyika vyombo vidogo vya majini. Tulikuja hapa kwa ajili ya kuwaelimisha na kuhamasisha wavuvi umuhimu wa usalama, faida za usalama, utunzaji wa mazingira, matumizi sahihi ya maboya ya kujiokolea, ni wakati gani unatakiwa kuyavaa na kwa nini ni muhimu kuyavaa life jacket muda wote unapokuwa kwenye shughuli zako za uvuvi au za usafiri kwenye upande wa maji. Lakini zaidi ya hayo pia tulikuwa tunaelekeza na kuhamasisha kwa wavuvi kupata uelewa juu ya matumizi sahihi ya vifaa ambavyo kwa mujibu wa sheria vinatakiwa kuwemo ndani ya chombo kama life jacket, vifaa vya kuzimia moto pamoja na mkebe kwa ajili ya huduma ya kwanza. Vifaa hivi vyote vina umuhimu wakati wa dharura, na ni wakati gani basi mvuvi aweze kujua na kukitumia ili kiweze kuwa msaada kwake. Mfano, vyombo vingi vya uvuvi vinatumia mafuta ya petroli kwa ajili ya kuendesha mashine yao. Kwa hiyo moto unaowaka kutokana na petroli hauwezi kuzimwa sahihi kwa kutumia maji. Moto wa petroli unazimwa sahihi kwa kutumia mchanga au poda maalumu ambayo iko kwenye mitungi au mapovu maalumu ambayo yako kwenye mitungi. Kwa hiyo elimu yetu ilikuwa imejikita kwa ajili ya kutoa uelewa kwenye maeneo hayo ili elimu hiyo iweze kuwasaidia wavuvi wanapokuwa mbali na nchi kavu waweze kujisaidia katika kujiokoa ili kuokoa maisha, mali ambayo inatokana na upotevu wa vyombo na vifaa vya uvuvi, lakini pia kuepusha majeruhi wanaotokana aidha kwa kuungua moto au kutokana na ajali ambazo zinatokea majini. Hayo ndio mambo ya msingi ambayo tulikuwa yametuleta leo kwa ajili ya kuja kutoa elimu hii kwa wenzetu katika kijiji hiki cha Petukiza ili waweze kupata uelewa na iwe tools kwao kwa ajili ya kuwasaidia kwenye shughuli zao za kila siku za uvuvi.
Na kupitia usalama huu tumejifunza juu ya matumizi ya life jacket, namna gani tunaweza kwenda kujiokoa, namna gani tunaweza kwenda kujiepusha na ajali zote zinazohusu moto na ajali za bahari. Kupitia swala la TASAC katika mpango huu wa taifa juu ya kunusuru ajali za baharini, tumeona kuwa wavuvi wetu wanapaswa kuweza kumiliki life jacket na pia kuwa na vifaa vya kuzuia moto ambazo ni fire extinguisher, ili zitawasaidia wao kuweza kuepukana na ajali ambazo hazikutabiriwa. Na pia TASAC imekuja kuelezea juu swala la ufuatiliaji wa leseni ya uandikishaji wa TASAC wa vyombo. Na hii imeonekana vyombo vingi vya hapa kwetu vingi havina leseni, havitambuliwi. Hivyo TASAC imekuja kuelimisha wananchi wetu hasa wavuvi na wamiliki juu namna gani wanavyoweza kufuata utaratibu wa kupata leseni zao. Naamini kwa kupata elimu hii tumeona ni vyema tuweze kuweza kupata hizi namba leseni, ambapo hizi namba leseni wamesema pia zitawasaidia wananchi wetu kuweza kutambulika katika taasisi za fedha ambazo wataweza kupata mikopo na pia itatumika katika dhamana ambayo itawasaidia kuendeleza maisha yao na kuendeleza shughuli zao za uvuvi.
Nachokiomba TASAC watufanyie mpango wote kuweza kutusaidia life jacket ingawa 867 kwa ajili ya mwanzo kwa wavuvi wetu. Niwashukuru TASAC kwa ajili ya kuja kutupa elimu hiyo.
Hizi semina pia zatakiwa zije mara kwa mara, zitembelee mara kwa mara, lakini ingekuwa ni vizuri pale, nimeeleza sana mpaka nikatoa maoni kwamba zile wakati wa mazoezi yale, kuonyesha mazoezi yale ingefanyika majini, japo watu wawili watano, twendeni tukaangalieni kule kwenda maji mengi kuzama.
Elimu mzani mmeisikia ilivyoelezeshwa pale. Ina maana kwamba bila kupata vile kutokea maafa ya baharini kule utakuzama, vile ndio vifaa ambavyo vitasaidia katika uokozi. Kwa watakiwa watu wanunue vile vifaa wavae.